15 siku ya Ijumaa katika uwanja wa Uhuru ilikuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri katika michezo ijayo, pia kutengeneza ile winning mentality kwa pande zote mbili. Mpaka wakati huu Kagera wakiwa katika hali mbaya ukilinganisha na wapinzani wao ambao wanakutana nao leo hii. Itakumbukwa mara ya mwisho miamba hii kukutana katika mchezo wa nyumbani kwa Simba, namna ambavyo Abdelhak Benchikha alivyoanza leo hii, Ayubu Lakred aendelea kusalia, lakini kwa upande wa Mecky Maxime alivyoanza, Ramadhani Chalamanda amerejea tena langoni baada ya kukosekana kwa siku kadhaa. Kabumbu tayari imekwisha anza. Popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja huu wa Uhuru, Simba dhidi ya Kagera Sugar, ligi kuu ya NBC. Kanute kwenye control, kapitisha mali ile katika njia, Moses Phiri anapiga mpira, anabatiza Kanute, anakataliwa na Ramadhan Chalamanda. What a hit mapema kabisa. Simba wametengeneza drafti nzuri hapa, ramani nzuri imechongwa, lakini imeshindwa kutumika vyema na Kanute. Alitafuta boksi, Saido Ntibazonkiza ameweka cross ndani kule, inakataliwa, ngoma nje. Clatous Chama, Chama anakataliwa, unaondoshwa wa pili ule ndani ya eneo la hatari na umekwenda nje moja kwa moja. Ilikuwa free kick nzuri sana wameitengeneza Simba. Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza kwenda na mali ile, ameacha moja kwa General Moses Phiri. General anakataliwa na Ramadhan Chalamanda. Moses Phiri katika nafasi nzuri akanyosha mpira ule na guu lake la kulia, ndo anafanyaga mambo hayo, na hii ndio jaribio lile la free kick ambalo lilipigwa na Clatous Chama, ukataka kwenda katika, akakataa benchi lile, wachezaji wa akiba. Jean Baleke ndo alinyanyuka kwanza, amefanya madhambi Ali Nasor Ufudu na kadi ya njano ameonyeshwa, amefanya madhambi, alikwenda kumkanyaga Sadio Kanute, mwamuzi akaiona pale pale. Saido ameujaza ndani kule, Kanute umekwenda nje. Licha ya kupata mpira katika kichwa chake, alikuwa wa kwanza yeye kuucheza, akaenda pale Ramadhan Chalamanda pia kwa lengo la kuupiga mpira. Saido Ntibazonkiza nyuma ya mpira, Saido anakataa Ramadhan Chalamanda. Shomari anaurejesha tena kule kule katika eneo la hatari. Saido Ntibazonkiza ndani ya eneo la hatari, mwamuzi anasema ni foul na ni penalty. Wananufaika wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari imeshamuliwa kwamba ni foul, iliingizwa ndani ya boksi ya 18. Kanute aliruka, lakini uliyemkuta mpira ni Saido Ntibazonkiza, akataka kumtambuka mpinzani Deus Bukenya na akawekwa chini Saido Ntibazonkiza. Saido anakataliwa na Ramadhan Chalamanda. Bravo kwa Ramadhan Chalamanda, na ametunisha misuli ile, lakini inaonekana kuna mtafaruku. Inaonekana Ramadhan Chalamanda ameibia step. Saido, chuma ya kwanza kwa Simba kupitia Saido Ntibazonkiza, kupitia mkwaju wa penalty. Amepiga penalty safi akisahihisha makosa ambayo aliyafanya, na mara hii Ramadhan Chalamanda amepotea kabisa. Ameifanya kazi nzuri ya kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi, mlinzi wa kulia. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Hans Mabena kutoka Tanga katika safu ya kushambulia ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu tena kwenye safari hii ya kumalizia 45 za kipindi cha pili. Simba wako mbele, mashabiki wanaendelea kuhanikiza na kapu lile la magoli. Unatengenezwa mpango kazi, niachiwa mali katika nafasi, Shemalon Fondo ameupaza juu, aliingia katika mfumo akaenda pembeni, Mwamba akatambuka kulia, kamwacha akapita, lakini ops, alishindwa kuweka mpira katika target.
Kwenda kudhibiti mpira Haji Shamte, na kwenda kwa Ayub Lakred. Amedhibiti Ayub, alinyoosha mpira ule Shamte. Galiwango Disan amejaza ndani kule, anacheza kwa kichwa, ameokoa, umekwenda nje. Putin Sadio Kanoute aliupeleka ndani kule, lakini miacho tena Mzamiru Yasin apitisha mali Chama, anaondoshwa mpira ule. Mpaka sasa amecheza mpira ule katika nafasi, Anwar Jabir umekwenda nje, akalazimisha kwanza akauweka mpira katika himaya yake, lakini kombora leo lipeleka, weka mpira mrefu mbele kule katika nafasi, Kanoute, mpira unakwenda nje. Hizi ndo zile nafasi ambazo mchezaji anakosa alafu anaziota usiku, na mara nyingi kama matokeo yatakuwa tofauti. Alikutana yeye na Ramadhani Chalamanda, lakini makadirio yale ya kunyonyua mpira hayakuwa rafiki. Mpira kwa pembeni, unajaza ndani kule, Saido Baleke unakwenda nje, lakini akashindwa kuweka katika target. Mazingira kama haya aliwahi kufunga bao la acrobatic. Saido Ntibazonkiza ameacha mpira katika nafasi, Kanoute na kwenda nje. Pasi iliwekwa na Baleke akairuka Saido Ntibazonkiza akakutana nao Kanoute Putin. Ntibazonkiza ameanza kona fupi, Mohamed Hussein ameweka cross ndani kule, cheza kwa kichwa Kanoute, chuma ya pili ni Putin katika aina ile ile ya mipira ambayo amekuwa na uhodari nayo, mipira ya kichwa. Sadio Kanoute anaandika bao safi. What a mission! Mohamed Hussein alijaza cross nzuri ile, akakutana nayo Kanoute angani, akaganda kwa sekunde kadhaa, mpira umejaa ndani ya wavu. Ameshindwa kudhibiti vyema mpira, umeondoka katika himaya yake, lakini pia mwamuzi alishafanyiwa madhambi Sadio Kanoute, na kadi ya njano anaonyeshwa Leandre Somba. Onana akabadilisha mali katika nafasi, Baleke anakataliwa. Alikuwa akitaka kuitafuta ile far post, ilikuwa nafasi kwake kuandika bao lake la 8 la ligi kuu. Kwa mpira ule katika njia, Leandre Somba. Onana amejaza ndani katika nafasi, John Raphael Bocco, lakini ameshindwa kuitumia vizuri. Leandre Somba Onana aliweka, endelea kusogea tena, weka vipas nani kule katika eneo la hatari, Deus Bukenya, Bocco, bao la jioni. What a mission, mission accomplished na John Raphael Bocco. Deus Bukenya alikuwa akirejesha pasi ile kumtafuta Ramadhan Chalamanda, John Bocco akakutana nayo na akaweka mpira katika wavu, akiandika msumali wa tatu, living legend. Na mwamuzi anamaliza dakika 90 za mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Simba wakiondoka na alama 3. Mambo yamekwenda namna hiyo mpaka kwenye dakika zote 90 za mchezo full time. Simba 3 Kagera Sugar 0. Muda wote ulikuwa nami Kilo Finest Gharib Mzinga. Huu ni uwanja wa Uhuru. Mpaka wakati mwingine, bye bye.